Hali gani mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, ninayo furaha kubwa kukaribisha katika kipindi chetu kizuri, kipindi chetu cha watoto. Ninaamini Mungu amekutunza wiki nzima, amekuwa pamoja na wewe na hata sasa bado yuko pamoja na wewe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi chetu kizuri. Siku ya leo tutakuwa na kipindi chetu kizuri kama ilivyo ada, na tunakukaribisha. Watoto wanacho kitu kizuri kabisa wameandaa siku ya leo kwa ajili yako. Nami nikukaribishe moyo mkunjufu kabisa. Mungu atutangulie tuwe pamoja hapa. Mahali hapa utakuwa na mimi Linus Oscar, lakini kipindi chetu kitaongozwa na mtoto mwenzetu ambaye atakuwa na anatuongoza katika kipindi chetu na katika mjadala wetu mzuri. Watoto wameandaa mjadala siku ya leo, mjadala wenye kichwa kinachosema kitu gani humfanya Mungu afurahi? Jua ungetamani kusikia ni vitu gani ambavyo vinamfanya Mungu afurahi. Sasa leo uwe makini kabisa kusikiliza kutoka kwa watoto wetu. Nikukaribishe, karibu sana.
Kabla ya kuendelea na kipindi chetu, tutaenda kufungua kwa maombi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu unayeishi, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu Mungu ambao umetupa uzima na afya. Sisi kama watoto Yesu tunapoenda kuanza kipindi chetu tunahitaji neema yako, tunahitaji ukae katikati yetu, kwa maana ulisema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina lako, wewe uko katikati yao, nasi mfalme amani zaidi ya wawili watatu. Tunahitaji neema yako ikae pamoja nasi, tuatamie, tutetee. Roho yako Mtakatifu akatuongoza, akatupe kufanya sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Sasa tunaenda kuanza kipindi chetu. Kipindi chetu ambacho kina kichwa kinachosema kwamba ni mambo gani ambayo humfanya Mungu afurahi. Amina. Kwa hiyo mimi mwenyewe niko tayari kusikia kutoka kwenu na mtazamaji pia anayetutazama yuko tayari kusikia kutoka kwenu. Amina. Kusikia ni mambo gani ambayo yanamfanya Mungu wetu afurahi. Mungu wetu si huwa anafurahi? Sasa nataka nisikie kutoka kwenu na mtazamaji anayo kiu na shauku ya kusikia kutoka kwenu ni mambo gani ambayo yanamfurahisha Mungu. Amina. Sasa tutaenda moja kwa moja. Kama kuna mtu anasema mimi na kitu ambacho najua kinamfanya Mungu afurahi, anyoshe mkono. Anayejua na kitu kinamfanya Mungu afurahi. Karibu Janeti.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe sana watoto. Amen. Kwa majina yangu naitwa Janet Jeffrey. Nina pointi kutokana na swali walilouliza kwamba ni mambo gani ambayo yanaweza kumfurahisha Mungu na kwa maandiko. Na pointi yangu inasema kuwa mkamilifu na mwelekevu. Itatoka kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye, mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa hiyo, kutokana na pointi yangu ya ukamilifu na uelekevu kwa Mungu, pale tunapomwelekea Mungu kwa ukamilifu na uelekevu, tunamfurahisha Mungu. Asante.
Amina, tumpongeze. Amesema kwamba mojawapo ya jambo linalomfurahisha Mungu wetu ni kuwa wakamilifu na waelekevu. Tuko wakamilifu? Ndio. Tunaelekezwa, Mungu anapotambia tunamsikia. Ndio. Amina. Mwingine mwenye pointi?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Baraka Banobi. Nitaenda kuchangia katika mjadala unaouliza kwamba mambo gani yanamfanya Mungu afurahi. Pointi yangu ni kwamba kuishi pamoja kwa umoja kunamfanya Mungu afurahi. Kwa kuthibitisha hilo inatoka katika kitabu cha Zaburi ya 133 mstari wa kwanza. Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaona kuishi pamoja na kukaa pamoja kwa umoja kunamfanya Mungu afurahi. Asante.
Amina, watoto tumpongeze. Watoto chipukizi wa Injili. Ndugu mtazamaji, kama ulivyomsikia mtoto mwenzetu pale amesema kwamba Mungu wetu anafurahishwa tunapokuwa na umoja na tukiishi kwa umoja. Amina. Na amethibitisha hilo kwa kitabu cha Zaburi 133 mstari wa kwanza. Si tumemsikia watoto? Sasa nipende kumkaribisha mwingine mwenye point. Karibu Aine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Inisha Bashir. Naenda kuchangia katika mjadala unaosema kitu gani humfurahisha Mungu. Pointi yangu inahusu upendo. Katika kitabu cha Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Inabidi tupendane kama Mungu alivyotupenda sisi hadi akamtoa mwanawe wa pekee, na kitu hicho humfurahisha Mungu.
Tumpongeze tena. Sasa twende kusikia kwa watoto wengine waliobaki wenye point. Mwingine, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Witness Goten. Naenda kutoa point katika mjadala unaosema ni mambo gani au vitu gani vinavyomfanya Mungu afurahi. Point yangu inahusu katika sehemu ya maombi na shukrani. Tukiwa tunafanya sana maombi na kumshukuru Mungu kwa kile alichotutendea, tunakuwa tunatimiza mapenzi ya Mungu na tunamfanya Mungu afurahi. Tuthibitisha hili katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema mstari wa 17 hadi wa 18. Neno la Bwana linasema, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Hapa inatusisitiza tuombe bila kukoma, tushukuru katika kila jambo, kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu. Kama tutakapotimiza mapenzi ya Mungu, Mungu atafurahi hata pale akiona kama tumeomba bila kukoma, tumetaja zetu na akitutendea tunamshukuru Mungu, hataacha kututendea na atatutendea zaidi ya kututendea.
Tumpongeze tena. Tuwapongeze na watoto wenzetu ambao wamechangia mjadala wetu. Amina. Natumai mtazamaji mwenzetu aliyoko nyumbani anafurahi. Mtoto mwenzetu amesema kwamba Mungu wetu anafurahishwa pale tunapokuwa na mioyo ya shukrani. Mungu anapotenda mambo makuu katika maisha yetu, hata asipotenda, anapotupa uzima, unapoamka, kuna wengine wamekufa, kuna wengine wanaumwa, sisi tuko hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Amina. Kwa hiyo ni muhimu sana kumshukuru Mungu anapotenda jambo katika maisha yako. Amina. Mwingine mwenye pointi? Karibu Octavian.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Octavian Diocles. Nitaenda kuchangia mjadala wetu unaosema kwamba ni vitu gani ambavyo humfanya Mungu afurahi, ni kuwaleta watu kwa Yesu. Na nitasoma katika kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 7. Luka 15 mstari wa 7 inasema, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inatuambia kwamba kutakuwa na furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu. Kwa mtu mmoja anapokuwa ametubu, ameungama mbele za Mungu kwa roho na kweli ametubu kuziacha zile dhambi zake, tunaona Mungu anafurahi kuliko watu wengi ambao hawajatubu, Mungu afurahi. Lakini pia unaweza ukasema kwamba kuhubiri Injili, unapohubiri Injili unakuwa unawaleta watu kwa Yesu. Hata ukisoma katika Biblia inasema kwamba enendeni dunia, enendeni ulimwenguni kote mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo tunapokuwa tunahubiri Injili tunamfanya Mungu afurahi. Asanteni.
Amina, tumpongeze tena. Amina. Mtoto mwenzetu amesema kwamba mojawapo ya jambo jingine linalomfurahisha Mungu wetu ni mwenye dhambi mmoja akitubu. Sisi watu tulioko duniani tukiacha yale maovu, au mtazamaji unayenitazama hapo nyumbani, yamkini kuna mambo ambayo unayatenda yamfurahishi Mungu. Ukitubu na kuacha hayo mambo, Mungu wetu mbinguni anafurahi na malaika pia wanafurahi. Si ndio watoto? Mwingine mwenye pointi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Zakaria. Napenda kuchangia katika mada yetu inayosema kitu gani humfurahisha Mungu? Kitu gani humfanya Mungu afurahi? Mimi mchango wangu ni kumtolea Mungu sadaka. Nikisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4, Habili naye akaleta sadaka, akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akaitakabali sadaka yake. Tunaona hapa kwa kuwa kuna ndugu wawili ambao ni wazaliwa wa Adamu ambaye majina yao kwa Kaini na Habili. Wote walikwenda kutoa sadaka, lakini Mungu alitakabali sadaka ya Habili, hakuitakabali sadaka ya Kaini. Mtu mwingine aliyetoa sadaka kwa Mungu ni Ibrahimu. Mungu alimwambia Ibrahimu aende akamtolee sadaka ya mzaliwa wake wa kwanza Isaka. Tukisoma Mwanzo sura ya 22 na kuendelea, tunaona Mungu alimwambia Ibrahimu akamtoe mwanae wa pekee, lakini Ibrahimu alikuwa na utii, akatii sauti ya Mungu, akamtoa mwanae wa kwanza Isaka. Kwa hiyo tunaona Mungu anafurahi tukimtolea sadaka.
Mwingine mwenye pointi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Doreen Kakiza. Naenda kuchangia mjadala unaosema kitu gani ambacho kinamfurahisha Mungu? Pointi yangu ni kutokutenda dhambi. Katika Mithali 1:10 inasema, mwanangu mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Kwa hiyo mwenye dhambi akikushawishi akakwambia wewe ambaye unamtumikia Mungu, lakini akikushawishi mtu mwenye dhambi afu wewe ukakubali, Mungu anachukia. Amin.
Amina. Mtu amesema kwamba Mungu anafurahishwa pale ambapo tutaishi maisha matakatifu, maisha yasiyo na dhambi. Amesema hilo kutoka katika kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 inayosema kwamba mwanangu, wenye dhambi akushawishi wewe usikubali. Mungu anatusihi kwamba sisi kama watoto au watoto wake Mungu kwamba wenye dhambi akitushawishi sisi tusikubali. Amina. Kwa hiyo kama mtoto ambapo wewe watoto wenzako wakikushawishi utende dhambi, wewe usipokubali unamfurahisha Mungu. Amina. Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona kipindi chetu kilivyokuwa, watoto walikuwa na pointi nyingi na mambo ni mengi mengi sana ambayo yanamfurahisha Mungu. Kama ulivyoona watoto wenzetu wametaja mambo, baadhi ya mambo, sio yote, lakini yapo mengi, yamkini na wewe yapo unayoyafahamu, lakini haya yaliyotajwa mahali hapa ni haya ambayo watoto wanayafahamu. Mojawapo ilikuwa ni kwamba kuishi maisha ya utoshelevu na usikivu, lakini pia mwingine akasema kwamba tunapokuwa na maisha ya upendo baina yetu sisi kwa sisi, Mungu wetu anafurahi. Lakini pia kutoa sadaka iliyo kamili, watoto wenzetu wamesema. Lakini pia sisi kama ndugu tukiishi kwa umoja, Mungu anafurahi. Lakini pia tusipoishi maisha ya dhambi, Mungu wetu anafurahi. Tumai mtoto ulioko nyumbani au mzazi umejifunza kupitia mambo ambayo watoto wenzako wameyataja. Nipende kukushukuru sana kwa kuchukua muda wako kutazama kipindi hiki. Tukukaribishe tena katika vipindi vingine ambavyo vitafata. Ni channel ni hii Sibuka TV, muda kama huu saa 4 kamili, lakini pia marudio yake Jumapili saa 12:30. Tupende kukuaga, lakini kabla ya kumaliza kipindi chetu tutamkaribisha mtoto mwenzetu afunge kipindi chetu kwa maombi.
Tufumbe macho tuombe. Tunakushukuru Mtakatifu Mfalme amani, umekuwa pamoja nasi, hata pia tumehitimisha na wewe, lakini tunahitaji baraka zako zikaendelee kuwa pamoja nasi. Nikisema asante, amen.
Amina. Watoto, tuage watoto wetu, watoto wenzetu walioko nyumbani, kwa heri.
Furaha mwenye dhambi moja akitubu, mara mwenye dhambi moja akitubu, malaika wote wafurahi siku hiyo, malaika wote wafurahi siku hiyo, na sisi sote tutapaa kwenda naye juu, na sisi sote tutapaa kwenda naye juu, na sisi sote tutapaa kwenda naye juu, na sisi sote tutapaa kwenda naye juu. Furaha mwenye dhambi moja akitubu, furaha Mwenye dhambi moja akitubu, malaika wote wafurahi siku hiyo, malaika wote wafurahi siku hiyo, na sisi sote tutapaa kwenda naye juu, na sisi sote tutapaa kwenda naye juu, na sisi sote tutapaa kwenda naye juu.
Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa kipindi kizuri hiki cha watoto kupitia hapa Sibuka TV, ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kuchagua kutazama kipindi hiki kizuri cha watoto, na utakuwa na mimi Stella Mwakingili katika kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Ninakukaribisha sana na nitakusalimu katika jina la Yesu. Ninatokea kanisa la EAGT Chamwino Morogoro, na ninakukaribisha uungane pamoja nasi katika kipindi hiki kizuri cha watoto. Na ulikuwa pamoja na mimi katika vipindi vingine vilivyopita vinavyohusiana na malezi ya watoto, vinavyohusiana na nafasi ya mzazi katika malezi ya watoto. Tumejifunza mambo mengi ya maisha ya watoto wanapokuwa, changamoto za maisha ya watoto wanapokuwa boarding, shule za bweni. Tuliangalia vitu vingi, lakini pia tulijifunza pia matunda mbalimbali au tunda la Roho katika malezi ya watoto. Sasa siku hii ya leo tutakuwa na somo lingine zuri sana ambalo tunaenda kuwafahamu watoto wetu na namna tunavyotakiwa kuwalea. Lakini kabla sijaendelea, nitaenda kuomba kabla sijaendelea na kipindi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Umetupa neema hii Mungu ya kuweza kuwa wazima mpaka siku ya leo. Umetupa baraka za watoto katika nyumba zetu, katika makanisa yetu na katika jamii zetu. Ninaomba Mungu ukaweze kutusaidia kujifunza sasa tunapoanza somo hili Mungu, pamoja na huyu mtazamaji wangu na msikilizaji ambaye anaendelea kunisikiliza kwa wakati huu. Neema yako Yesu kapate kunifunika na ukanitumie kama chombo chako, na huyu anayesikiliza Mungu ninaomba ukampe haja ya moyo wake. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Basi mpendwa mtazamaji, siku hii ya leo nimekuletea somo ambalo natamani tuwafahamu watoto wetu. Ni kweli kwamba katika Biblia tumefundishwa mambo mengi kuhusiana na malezi ya watoto na tumekumbushwa kuwalea watoto wetu. Lakini Isaya 54 mstari wa 13 Biblia inasema watoto wako watafundishwa na Bwana. Isaya 54 mstari wa 13 Biblia inasema watoto wako watafundishwa na Bwana. Lakini hiki kipengele huwa ninaongea na wazazi kwamba haitakuja kutokea Bwana Yesu akashuka na kuanza kutufundishia watoto wetu. Kumbe kama ambavyo tunakumbushwa katika Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 7 unasema nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Naomba nisome hapo kutoka Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 7. Biblia inasema nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe diri. Hapa nitasoma tu mstari ule wa 7 unaozungumzia habari za malezi ya watoto. Kwa hiyo kuna kitu fulani hivi kinatuamsha kujua namna ya kulea watoto wetu. Kuna kitu fulani hivi kinatukumbusha jinsi ya kukaa na watoto wetu. Lakini kama nilivyokuwa nafundisha zile dondoo kama 10 hivi kuhusiana na malezi ya watoto, tuliangalia vitu vingi sana. Lakini mojawapo nilifundisha ni kwamba tujitahidi kama wazazi, moja, zile mishemishe zetu nyingi sana zinazohusiana na maisha, tujue hatima inakoishia ni kwa ajili ya watoto wetu. Lakini pia nilisema tusiwe bize sana mpaka tukakosa muda ule wa kukaa na watoto wetu. Ni wakati wa likizo, watoto wamerudi, tunaweza tukakaa na watoto wetu, tunaweza tukawafundisha kadri ambavyo tunaweza tukawa tunajaliwa na Mungu. Lakini pia nilikuwa nimesema kwamba yani sisi tujitahidi kufundisha watoto wetu. Usikose jambo la kufundisha mwanao. Usiwe bize kiasi cha kushindwa kufundisha mwanao. Sasa inakuja, nilipokuwa nafundisha wale wadudu wanne wanaoharibu malezi ya watoto, Wale tunutu madumadu, wale nzige na mapalale, wanapokuwa wamekula neno la Mungu katika kinywa cha mzazi, sio tu neno, lakini anapokuwa mzazi ni empty, hana kitu chochote, hana kitu cha kufundisha, ndipo hapo tunapopata changamoto, watoto wetu wanaenda kujifunza kwa watu wengine. Sasa hatujui kwa watu wengine wanafundishwa nini. Ndio maana inatakiwa sisi wazazi tuwe na vitu vya kuongea na watoto. Sasa siku ya leo nataka tujifunze, inawezekana nisiingie sana kwenye Biblia, lakini nataka tujifunze malezi ya watoto kulingana na temperament. Malezi ya watoto kulingana na temperament zao. Unakutana na watoto wengi sana wenye tabia mbalimbali. Malezi ya watoto kulingana na temperament. Sasa leo tutaenda kuangalia temperament ni nini. Amen. Temperament ni nini au ni kitu gani? Kama inawezekana ikawa ni mara yako ya kwanza, lakini kama inawezekana unakawa umewahi kusikia hili neno, nataka ulisikie tena kwa namna nyingine, na Roho Mtakatifu aweze kutufundisha kitu fulani hapa. Temperament ni hulka ya asili au ya tabia ya ndani ya mtu au ya mtoto anayozaliwa nayo. Temperament ni hulka ya ndani ya asili ambayo mtoto au binadamu huwa anazaliwa nayo. Kwa hiyo unapokuja kwenye kulea watoto kulingana na temperamenti zao, tunahitaji mara nyingi wazazi, unajua ni washauri wazazi, unapokuwa unapata kipindi kama hiki ambacho kinafundisha malezi ya watoto, inawezekana kingambuzi chako ni wewe mwenyewe umekilipia, na unaweza ukaamua kuangalia chochote unachotaka, unaweza ukaweka katuni, lakini kipindi kama hiki kinapokuja, una bando lako ambalo umeamua kulitumia. Tujifunze wazazi vitu mbalimbali vinavyohusiana na watoto, kama ambavyo unaweza ukajifunza namna ya kupata pesa mitandaoni, namna ya kubeti mtandaoni, namna ya kufanyaje mitandaoni, kama mnavyofuatilia mechi mitandaoni, ndivyo ambavyo ujaribu siku zingine kutafuta hivi malezi ya watoto ni kitu gani. Una mtoto anasumbua, hivi huyu mtoto ninafanyaje? Kwa hiyo mafundisho kama hayo unaweza kuyapata kama leo. Bwana sifiwe. Mafundisho kama hayo unaweza kupata kama leo yanatusaidia wazazi wakati mwingine hata kujipunguzia stress, hata kujipunguzia heka heka kwenye malezi. Kumbe unachotakiwa kuelewa, hivi watoto wangu wana temperament gani? Wana tabia gani? Bwana sifiwe. Unajua nilisema kwamba hakuna kitu kinachoathiri maisha ya mtu kama malezi. Inategemea na huyu mtu sasa amelelewaje. Lakini kitu kingine, amelelewa na nani huyu mtu? Inawezekana huyu mtu kama ana uelewa wa watoto na tabia zao atawalea vyema, lakini kama haelewi itakuwa ni changamoto, hata haelewi anatakiwa kuanzia wapi. Kwa hiyo hizi temperament ukizitafuta vizuri ni za asili ambazo mtu anazaliwa nazo, ni za asili ambazo ni tabia za ndani za mtu anazozaliwa nazo. Unajua, ndio maana kuna watu wengine anaweza kawa ameokoka kabisa, lakini tabia yake yani anapambana nayo kama Paulo alivyosema, aka kama kamwiba. Na hiki kitu mtu haigizi, hawa watoto hawaigizi. Ndio maana tunaona kuna watu wengine kutokana na wao pia na kuwa na temperament fulani zimewafanya wameshinda kuishi na watu wengine. Lakini sio, sijasema hizo tabia labda Mungu hawezi kujibadilisha, lakini ni asili ya mtu, na nikianza kufundisha moja baada ya nyingine utakubaliana na mimi. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo hizi tabia huwa hazibadiliki haraka, zinaweza kubadilika lakini hazibadiliki haraka. Watoto wako hawafanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawafanani. Lakini pia hizi tabia, hizi temperament si nyepesi kuondoka kwa mtu. Moja ya temperament nitakayokuwa naongelea leo ni temperament ya sanguine. Watu wanaoongea sana, watu ambao ni wacheshi sana. Bwana sifiwe. Wewe unafikiri mtu anawezaje kujizuia asiongee wakati kwa asili yani ni muongeaji? Yani hata ukimwambia nyamaza, yani atapata shida, yani kwenye kiti atakuwa hata anacheza cheza. Ndio maana walimu watoto huwa pia tunatakiwa kujifunza aina za watoto tulio nao kule madarasani. Kama ni mwalimu, unatakiwa kujifunza aina ya mtoto uliye naye darasani.
Hebu jaribu kufikiria aina ya bosi uliye naye. Wewe unakutana na bosi wako unakuta anacheka tu. Yaani wewe unafanya maovu anacheka tu. Na wewe kwa akili zako sasa unajua kani sichukulia kawaida tu. Kumbe pia haya mambo unaweza ukajifunza yakakusaidia. Temperament huwa zinasaidia katika maeneo mengi. Leo nimeamua tu kufundisha kwa habari ya malezi ya watoto. Lakini temperament tunapoendelea kufundisha, temperament zina kazi kubwa kwenye huduma na kanisa. Lakini jambo lingine, temperament zina kazi kubwa kwenye kazi na ufanyakazi wetu makazini. Lakini pia temperament inasaidia sana kwenye mambo ya ndoa. Yaani wewe jaribu kufikiria. Ndio nitumie muda kidogo wa kuelezea hiki kitu. Jaribu kufikiria mume wako huijui temperament yake, itakusumbua. Itakusumbua. Kweli kabisa itakusumbua. Hujui temperament ya mkeo. Wewe unamwona anacheka cheka. Swala sio kucheka cheka. Yaani hata ungemwambia nyamaza, inawezekana akafumba mdomo alafu lakini akacheka tu. Yaani ghafla akajikuta tu ameisha cheka. Akajikuta tu ametabasamu. Wengine wanasema mtu huyu hajatulia kwenye harusi. Harusi ya sanguine huwezi kufananisha na choleric. Wengine hata mngepiga vigelegele mwenyewe hacheki. Wengine huwa kwenye hizi temperament atacheka kesho, amejikalia kwenye kochi ndio unakuta sasa unamuuliza nini? Kale kakicheko kalikuwa kajuzi. Na wewe wakati huo hujui, unasema ananinunia. Sio kama nakununia, ndivyo hivyo. Ni mtu ni mwenye damu baridi. Sasa ninapoanza kufundisha malezi ya watoto, hata wewe mzazi lazima uwatambue aina ya watoto wako, wana temperament gani, tabia za asili za watoto wako ni zipi. Hata kama utamfundisha, lakini kuna kile mtoto wako amejaliwa nacho. Ndio maana hata kwenye familia zetu, hata kazi pia hatufanani. Mshangaa kwenye ukoo wako mzima hajawahi kutokea MC. Lakini wakati watoto wako anatokea MC mmoja ni machachari. Hakuna MC anayenuna. Yaani wako chami mara nyingi. Hiyo ni moja ya kazi hiyo. Lakini unashangaa wengine wanasema, oh, mtu anaweza akafanya kazi fulani. Mfano kuna watu wanatoga kwamba kuna mtu alitakiwa awe sekta fulani, kumbe amehamishiwa sekta fulani. Kumbe ni kwa sababu ya ile tabia. Yaani anatakiwa kuwa daktari wa aina fulani, amejikuta yuko aina fulani. Kumbe alitakiwa akae kuwa mwalimu, amehama. Yaani zile professional amezichanganya changanya. Maana na zenyewe zinasaidia. Kama unaweza ukaona kwenye mitandao ya kijamii, tulikuwa tunamuona kuna daktari mmoja anachoma watoto, anachoma sindano watoto kwenye mapaji, anawachezea, anawachezea. Baadaye unashangaa kale katoto kamechoma tu tena, alafu anashangaa anaendelea kumchezea chezea. Lakini hii temperament hawezi kuifanya choleric ya kukenua kenua meno. Atakwambia sitaki mimi kukenua kenua meno. Kitoto kidogo lakini kiko serious, kiko hivi, unaona? Sasa huyo naye ana faida yake sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio maana leo nataka wazazi, hebu tujaribu kuelewa malezi ya watoto kulingana na temperament. Cha kwanza kabisa, hata wewe mwenyewe unatakiwa ujitambue, hizi tabia zangu ni za namna gani? Hivi mimi ni aina gani ya niko temperament gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii elimu inawezekana isiwe ni elimu ya theolojia ya ndani, ukasema leo mwalimu ametuleta kiduniani duniani, ngoja niwalete kiduniani duniani kabisa ili tuelewe, tuelewe tuweze kusaidiana katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema kama ndio unafungua runinga yako, temperament ni hulka ya asili au ni tabia za ndani za mtoto anazozaliwa nazo, au ni tabia ndani ya mtoto alizonazo. Ina nguvu sana juu ya tabia ya mtoto. Yaani temperament ina nguvu sana juu ya tabia ya mtoto. Sasa namna ya kulea hawa watoto itategemeana sana wewe mzazi unaelewa nini kuhusiana na ile temperament. Kwa sababu una simu, kwa sababu unaweza ukatafiti. Hebu jaribu kupitia tu, pitia temperament zote, andika tu hata temperament kwenye simu yako. Jaribu kupitia, jifunze. Unaweza ukawa na kitabu, unaweza ukawa na makala, unajifunza kwa habari ya watoto na malezi ya watoto kulingana na temperament zao. Lakini kwa sasa ninataka Roho Mtakatifu aweze kutufungulia kitu fulani hivi kwamba watoto hivi tunawaleaje. Ninaenda kuelezea jinsi ya kuwalea, jinsi ya kulea hawa watoto kulingana na temperament zao, kulingana na tabia zao tofauti.
Kuna madarasa mengine ya watoto haitakuja kutokea kwenye kila darasa kusiwepo na mtukutu. Yaani haitakuja kutokea. Sasa wengine tumewatemu watukutu, kanatoka nje, kanarudi ndani, kanafanya hivi, ukiuliza kanaonyesha mikono, yaani ni anavurugu darasani. Akisimama ni yeye tu kuchekesha huko darasani. Ukitoka kidogo kirudi unasikia darasa anacheka kwa sababu kuna mtu mle ndani ana temperament yake inayompa furaha haraka haraka. Inawezekana kuna wengine tena. Sikia, yaani nataka uelewe mtumishi wa Mungu kwamba kuna hivi vichekesho sijui vya cheka tu, sijui vya nini. Si unaweza ukaangalia tu mtu kalipia yeye mwenyewe kiingilio, lakini anafika kule ndani anaweza kachekesha mchekeshaji, hacheki wala akenui jino, lakini ameenda na yeye ndio furaha yake ilipofikia. Kwa sio kwamba wale wanaocheka sana kwamba ndio wamefurahia, wote wanaweza kawa wamefurahia. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Sasa nimesema jinsi ya kuwalea hawa watoto. Wewe ni mwalimu, wewe ni mzazi, wewe ni mwanajamii tu ambao unakaa na watoto. Jinsi ya kulea ni lazima kutambua. Cha kwanza ni lazima utambue na kukubali huruka ya mtoto wako ili uweze kumlea vizuri mwanao. Tambua na uikubali huruka ya mtoto wako. Kumbuka wewe mwenyewe una temperament yako ya asili na mtoto wako anakuja kuzaliwa na kitu kingine. Anaweza kawa anafanana na wewe, anaweza kawa asifanane na wewe, lakini ni lazima uitambue na kuikubali ile hulka ya mtoto wako. Ukiitambua na kuikubali, kwa sababu kama utalazimisha kumbadilisha, nimekwambia inasumbua kubadilika. Kwa hiyo wakati mwingine haya ni malezi ya kawaida, sio zile tabia mbaya kabisa unazoziona, ni malezi ya kawaida. Kwa hiyo ni lazima utambue na kukubali hulka ya mtoto wako. Na unapokuwa umetambua, ni chanzo kikubwa cha kutatua tatizo. Kama utaona mwanao baba ana tabia fulani, ana mlengo fulani hivi wa tabia fulani, inabidi utafute hivi hizi ni temperament za namna gani, hii tabia hii ya asili imetokea wapi, inakuwa kwa sababu amezaliwa nayo. Ukiona yeye, unapotambua inakuwa ni chanzo cha kugundua tatizo na kuishi naye kama alivyo, na kuishi naye kama alivyo, kwa sababu hatulei, kunapolea hatulazimishi. Yani haitatokea wazazi kama vile yani unapakia tu vitu, unapakia, unapakia, yani unahisi kama unaofundisha kama vile una pampu sijui nani pumzi kwenye tairi. Hapana, yeye mwenyewe tu kuna namna atakavyokuwa na resist, namna anavyorudisha mapigo na kile unachofundisha au na kile unachomwelekeza. Kwa hiyo tambua na kubali huruka ya mtoto wako. Unapokuwa umetambua na kukubali, hapo utakuwa ni chanzo pia cha kusovu au kuondoa baadhi ya matatizo. Mashindano na wazazi na mtoto hayatakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayatakuwepo. Nimesema kamwe usimlazimishe kuwa kama wewe, kwa sababu inawezekana temperament yako sio kama yake. Lakini unachotakiwa kufanya, usimlinganishe na watoto wengine. Wazazi wengi mna neno hivi, msema mbona fulani yuko hivi, na tunajikuta tunasema mbona nzio anafaulu, mbona nzio nani, mbona wenzako, mbona wenzako hivi. Ukiangalia tunafanana? Hatufanani. Hata wangekuja hapa wainjilisti, wangekuja walimu wa kila aina, hatufanani. Hata tunavyofundisha tunaweza tukapewa somo moja la malezi ya watoto, lakini wote tukawa tofauti, hatufanani. Hatufanani, na haitatokea watu wakafanana huku duniani. Kwa hiyo hata kwenye malezi ya watoto hatuwezi kufanana. Wewe ni mchungaji, ni mwinjilisti, una washirika, wale ni watoto wako, wanafanana? Kuna watoto wengine watakuwa, yani ukiongea huku zinatokea huku, lakini ni mshirika na mbinguni anataka kuenda. Tunafundisha kwenye utumishi, kuna wale ambao huwa wanaahidi haraka haraka, tutakuja kufundisha huku. Ukisema tu mchango, ananyosha mkono wa kwanza na anaahidi, imemuingia moyoni. Shilingi ngapi? Milioni. Haya, atoe sasa. Sanguini atoe, ni changamoto, hatoi. Lakini kwenye kuhamasisha, ai, yuko vizuri.
Hawafanani, lakini kuna mwingine sio wa hivyo, lakini ni mtoaji mzuri, anatoa chini chini na anagusa mioyo ya watu. Kwa hiyo kama tu washirika unaweza kuishi nao kulingana na walivyo. Na watoto wetu Mungu atusaidie, kwa sababu huwa ninasema uwe mwinjilisti, uwe mchungaji, uwe nani, uwe askofu, awe ni waziri au ni nani, mwisho wa siku ni familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku kitakachomuongoza ni watoto wake. Tena ninasema watoto wako wa kuwazaa, sio tu washirika, sijui umele. Hapana, usiwasahau, sababu Mungu amekupa hazina ya wewe kuwafundisha. Kwa hiyo usiwalinganishe, kwa sababu watu huwa hawafanani, bali tengeneza mazingira kulingana na hulka ya mtoto iliyo ya kipekee. Ndo pale unaposikia kulea kugumu. Mzazi anataka hivi, mtoto anataka hivi. Jamii inakuwa hivi, mimi inakuwa hivi. Kazini bosi ana temperament hii na mwingine yuko hivi. Yaani tusipochukuliana na kuangaliana ile self awareness kwamba mimi kwa kweli mimi hapa huwa nina tabia hii, mimi ni choleric, mimi niko hivi. Kwa hiyo ukiwaburuza watu, ukijirudi unasema hapana, this is too much, hapa hapana. Unaona kabisa umeahidi, umeahidi, umeahidi na unakaribia kabisa kuwa muongo. Unakaa chini unasema hapana, lakini hapana. Kwa sababu haya mambo nitayaongea hapa mbele kwa kijana anatoa ahadi nyingi, anafanya hivi. Kwa sababu leo ninamuongelea sanguine. Kwa hiyo unatakiwa kutambua na kukubali hulka ya mtoto wako, maana unapokuwa umetambua unakuwa umefikia chanzo cha kusolve tatizo au kuondoa matatizo yanayohusiana na malezi ya watoto. Lakini kamwe usiwalinganishe watoto wako, kwa sababu hawafanani. Hawafanani na hawatakuja kufanana. Juzi nilikuwa nimetembea mahali fulani, nikakuta mzazi mmoja, namuuliza na watoto wangapi? Akasema na watoto wanne. Na watoto wanne? Akasema lakini hawa wawili ndio naowaelewa zaidi. Akasema okay, kwa nini wale hata angalau akituma message huwa wanajibu? Lakini alikuwa anamuongelea mtoto wake mwingine ambaye alimtumia, yani mtoto wake alimtumia message mwezi uliopita. Ameiona kabisa kwa sababu yuko nje. Ameiona kabisa imesomwa na imekuwa sijui delivered sijui tuseme, lakini hajajibu. Akasema, akawa anasikitika huyo mtoto wake namna alivyo. Lakini akawafurahia mtoto mwingine akasema, huyu hata nikipiga tu hapa simu haraka haraka anajibu. Sasa nikajaribu kufikiria sijui ndo hulka gani, sijui ndo hana upendo. Huyu binti hana upendo, ni mama yake mzazi kabisa aliyemzaa. Bwana sifiwe sana. Ishu za malezi. Sasa ukiona huyo mtu mwingine sijui ndo anahitaji maombi, lakini pamoja na kwamba utakuwa unaomba, unamfahamu vizuri huyo mwanao, kwani ni mtu wa mambo hayo? Ni mtu wa mambo hayo au sio wa mambo hayo, niseme hivyo. Kwa hiyo anasikitika, lakini unaweza kukuta watoto aina fulani ndo anawapenda, hawa wengine hawafanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli Mungu atusaidie. Watoto wetu hawafanani. Hata ungekuwa na watoto wawili wa kiume, hata ungekuwa kike na wa kiume, hawafanani. Kama walivyo tofauti kijinsia, lakini hata ungekuwa jinsia moja bado hawafanani. Kwa hiyo kinachotakiwa ili tuwe na amani kwenye nyumba zetu, wazazi, tutengeneze mazingira kulingana na hulka ya watoto iliyo ya kipekee. Kuna familia moja inawezekana ukawa umewafahamu ni watu maarufu. Ile familia mle ndani, mama yao alikuwa anaelezea kwamba mle ndani kuna huyu yuko serious ana watoto sijui wanne, lakini wametoka mle ndani wachekeshaji wakubwa, wametoka. Kwa hiyo anasema wakiwa na jambo fulani serious hawawezi kumpa fulani, kwa sababu huyo huaga, yani huaga haiko serious. Huaga haiko serious. Lakini mfano wanataka kitu fulani hivi cha family gathering, kitu cha kukaa pamoja kuenjoy, kuna mtoto anayemtumia hapo katikati, naye amefaa kwa namna hiyo. Wakitaka kitu fulani wanajua kabisa fulani ndo anatakiwa, anaweza kufanya hiki kitu. Sasa wazazi kutambua hivyo vitu vya ndani vya watoto, Inawezekana hata siri zako unamwambia fulani zaidi kuliko huyu. Kwa nini huyu mlopovu? Friji aligandishi, kila mahali anahadisia. Kanaweza kakaa ni katabia cha kawaida, lakini inawezekana kuna temperament imebebwa ndani ambayo haitulizagi mambo. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya, tuzikubali hizi tabia za kipekee. Tabia za kipekee. Kuna watoto wako serious, inawezekana wao ni makoleriki huko ndani. Tutafundisha. Mkienda shambani analima, analima, analima. Yaani analima hata eka moja kwa siku. Lakini kuna huyu mwingine kidogo tu jembe ametua chini. Kama kavivu hivi. Sasa wakati mwingine sio kwa sababu ni kavivu, hapana. Kumbe ukimpeleka eneo lingine anaweza kafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kafanya vizuri. Na ukimwangalia, kumbe ukimweka dukani akiwa anauza, anauza. Sasa wewe mtu yuko dukani yuko serious kama analima shambani. Huyo naye atauza, atauza. Hawezi kuuza. Bwana asifiwe. Hawezi kuuza. Unampeleka phlegmatic sehemu ambazo za kukaa mapokezi. Bwana asifiwe sana. Watoto, hata siku za watoto zile, unapochagua wale mashemasi, wazee wa kanisa, kuna vitu unaangalia. Hasa unamchagua mtu yuko serious, unaenda kumweka siku ya watoto anakuwa shemasi. Sasa atakuwa anaambia watu kaa pale, kaa pale, kaa pale. Walimu lazima tujue. Kwa hiyo kumbe wale wakaribishaji wenye sura zilizochangamka ndio waweke kwa mashemasi, na wewe mwalimu utakuwa umepata kitu kwa ajili ya watoto wako kwamba huyu anafaa hapa. Kama huwezi kutambua kwamba huyu anafaa hapa na huyu hafai hapa, ni changamoto. Hata mashuleni ni changamoto, hata makazini ukiwa bosi usipotambua watu wa namna hiyo ni changamoto. Kwa hiyo nafasi yako wewe mzazi kwenye malezi ni kuhakikishia unatusaidia kuanzia kakiwa kadogo, unatengeneza ile temperament, kwa sababu hizi temperament zina faida yake na hasara. Wewe tumia ule upande wa faida, kwa sababu hakuna namna, hawezi kubadilika huyu. Kwa hiyo tuletee sisi, tutengenezee sisi. Bwana sifiwe sana, mtengeneze. Ndio maana hapa nimesema jinsi ya kulea kulingana na temperament. Jambo la kwanza, zitengeneze na zikubali hizi hulka za watoto za kipekee. Amen. Ninaamini tuko pamoja, na kama unafungulia runinga yako au ndio unanitazama, ninafundisha malezi ya watoto kulingana na temperament zao, na nimesema temperament ni ile hulka asili ya mtoto anayokuwa nayo, anayozaliwa nayo, ambayo haibadiliki badiliki, haibadiliki. Hata tunapokuja kusoma hata wale mitume ambao Yesu alifanya kazi nao, alikuwa na masanguini pale, alikuwa na mamelankoliki pale, alikuwa na makoleriki pale ndani, alifanya kazi nao. Bwana asifiwe sana. Hakugombana nao. Lakini wengi makazini tumeshindwana, ndoa zimeshindwana, mume yuko hivi na mke yuko hivi. Lakini mimi sitaki kuingia huko, ndio maana nimekwambia temperament ni kitu kikubwa. Inapokuja kwenye malezi ya watoto, ni lazima tuelewe, tuzikubali zile temperament ili ziweze kufaa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakapoanza kuingia kwenye temperament moja moja, nitakuwa naelezea namna ya kumlea, namna ya kuishi naye na vitu kama hivyo. Jinsi ya kulea pia, pointi ya pili, badili mtazamo wako kwanza kwa watoto watundu wa kimya, usiwachukie au kuwapendelea. Badili mtazamo wako kuanzia leo, wewe kama mwalimu, wewe kama mzazi. Usiingie tu darasani unasema sipendi watoto watundu. Wala watoto sio watundu, yani wewe haujaelewa. Anza kushughulikia kwanza. Yani ili uweze kulea watoto wa kulingana na temperament zao, lazima Mungu akupe hekima. Yaani sijui niseme Mungu akupe hekima. Unapogundua kwa pale mwanzo, ndipo utakapoweza kugundua hawa watoto watundu hivi kweli ni watundu. Wewe ule utundu wao uchukue kwa faida yako wewe. Hawa watoto sio watundu. Kweli mimi nakwambia, yani wewe badili mtazamo, usione utundu wao, ona kitu kingine. Kwa hiyo tatizo sio watoto, ni mtazamo wako wewe. Unaweza ukaanza kupendelea au kuchukia. Kuna watoto madarasani huwa ni wakimya, Hata ukisema nyosheni mikono hanyoshi. Nyosheni mikono mpaka umtaje jina. Stella, una pointi gani? Ndo anashuka sasa. Sasa jeuri wewe, wewe jeuri wewe. Si nilikwambia unaweza alafu huwezi. Kwa hiyo tatizo litakuwa ni wewe kwako wewe mwalimu. Fahamu hiki kitu, hakuna watoto majeuri darasani na hakuna watoto watukutu. Yaani tuanze tu sasa hivi. Ndio maana watu narudi sasa kwenye familia, unaanza kusema mume wangu kiburi, jeuri yule, jeuri, ukimwongelesha hata afanye hivi, jeuri. Lakini kumbe wewe ulitaka ukiongea akujibu hapo hapo. Inawezekana hajajibu hapo hapo. Au umemwambia kitu, inawezekana ni huka kwa sababu ni mwanaume. Lakini inawezekana ni temperament yake, yaani ni phlegmatic, ni mzito. Yaani anaamua jambo, kwanza ukimwita, hata ungemwita baba nani, kuitika kwenyewe naam. Yaani sasa malizie hiyo naam, uanze kumpa na pointi, mtoto amefukuzwa ada, amefanyaje? Sasa kuna anaweza kakuahidi mke wangu kesho asubuhi ada, na kesho hamna. Na wewe kwa hiyo kila mtu ana faida na hasara. Kwa hiyo tubadilishe mitazamo. Yaani tubadilishe mitazamo. Makazi kwetu tubadilishe mitazamo. Unaona, malezi ya watoto ndiyo yanayotuongoza. Yaani tukiweza kutambua watoto, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Mwingine akifika tu nyumbani utamwona anatoboa toboa hapa. Yaani rafiki wamejaa nyumbani, likizo ni eka eka. Tunaanza kugombana, sitaki watu, sitaki. Lakini yeye ni mtu wa marafiki wengi. Mwingine inawezekana anatoka boarding, akifika nyumbani ametulia. Hakuna rafiki wa kike wala wa kiume anayekuja hata kumsalimia. Kwa hiyo sijui wewe unampenda yupi. Ndio maana hapa nimesema usiwachukie wala usipendelee aina fulani hivi ya temperament. Sasa wewe hapo unasimama neutral. Ukishajitoa kwenye temperament yako ulionayo, baadaye unasimama unakuwa neutral ili uweze kuwafaa watoto wetu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini unaendelea kunitazama, na kama utakuwa na maswali unaweza ukanitumia kwa namba ya 0752 37 61 73. Unaweza ukanitumia swali lako lolote 0752 37 61 73. Na unaweza pia ukachukua hiyo inayopita kwenye runinga yako. Sasa nilikuwa naongelea pointi ya pili. Pointi ya kwanza nisema tambua, kubali hulika za watoto. Lakini inawezekana ukatambua ila bado ukawa na negativity na hulka mbalimbali za watoto. Kwa hiyo badili mtazamo wako kwanza kwa watoto. Wanaweza kawa ni watundu darasani, wanaweza kawa ni wakimya. Mara nyingi wale wachangamfu wenye damu moto zilizochangamka kama Masangu inaonekana tu ni watundu darasani. Kwa hiyo unaambia, yaani mimi wanakuchukia wewe. Hawa wakimya wakimya wanaonekanaga viburi. Yaani binadamu huwaga hanaga jema. Yaani ukinyamaza sana mtu anaweza akakuchokonoa, anataka uongee. Ukiongea anasema ndio umeongeaje sasa hapa? Kwa hiyo ukiwa mkimya utakuwa na kipande chako, ukiwa mwongeaji, yani Mungu atusaidie. Lakini anayeweza kutusaidia sasa kuendelea kukua na zile karakta zetu, kwa sababu haiwezekani mtu mpole ukamchangamsha mpaka akaanza kuchekacheka, utakuwa umetoa ile asili yake ya ndani, utakuwa umemharibu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa umemharibu kwa sababu katika ile ile karakta ya ndani pia kuna ushauri unaweza ukapewa. Hivi mtoto wa aina hii anatakiwa afanye kazi gani? Hivi mtoto wa aina hii anaweza kawa na huduma gani? Utadevelop huduma, utadevelop kazi, atasoma kombi anayo ya aina fulani, atasoma kozi ya aina fulani ya masomo yake. Hiyo pia ina athari katika ile temperament au jambo kitu asili yake na hulka yake ile ya ndani ambayo anakuwa nayo. Unaweza ukafikiria tu hivi mwalimu huwa ana temperament gani? Walimu wa Kiswahili, walimu wa hesabu, walimu wa English, ukutane naye iko vice versa is true. Ni kitu fulani ambacho kinatakiwa tuendelee kujifunza. Kwa hiyo ninajaribu kutanua mawazo kwa ajili ya kunielewa, ili tutakapokuwa tunaendelea na vipindi vingine uweze kunielewa vizuri. Na pointi nyingine, jinsi ya kulea hizi temperament zote mbili. Tengeneza mwongozo ama sheria Za kuongoza kama ni darasa au nyumba yako, tengeneza mwongozo. Kama ni darasani, waambie hivi kitu gani kituongeze humu darasani ili kwamba tusiwe tunapiga makelele. Wataje wao wenyewe. Sasa hao masanguini ambao ni watundu watataja haraka haraka na watagundua wenyewe ndio wamenaswa haraka haraka. Kwa hiyo tengeneza mwongozo kama ni nyumbani ili uwapate wote. Tengeneza mwongozo, unaweza ukatengeneza sheria ukaziweka darasani, ukazibandika. Na hizo sheria nimesema kumbusha mara kwa mara, kwa sababu watoto jamani, tuna mambo mengi na sisi kama watu wazima. Unajua watu wengi wanafikiri watoto hawana mambo mengi, hasa wale wadogo, ubongo wao unaweka na kudelete, unaweka na kudelete. Lakini pia hawajui wana mambo mengi. Mpira wake umepotea, mdoli wake umepotea, na baba una sheria zako umezibandika. Kama unaweza ukazibandika tu for good, yani kwa uzuri tu, sio kwa sababu wewe baba na wewe umenyooka kama rula. Sasa hiyo sio, haitakuwa nyumba. Lakini unaweza ukaziweka ili iweze kukusaidia unapoingia darasani, wale wanafunzi wanaotoka toka nje, wanaocheka cheka, wanaopiga piga makelele, na wale ambao hawataki kujibu maswali, unaweza ukatafuta hata mbinu za kuwafanya na wao waongee. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa unawataja hata kwa majina yao, lakini kwa uzuri tu, sio kwa sababu ya una hasira. Kwa hiyo kumbusha mara kwa mara huo mwongozo ama sheria. Watoto wanasahau sana na wanaweza akawa hata wakumbuki sheria walizotunga wao wenyewe. Lakini wewe kama mzazi unaweza ukawa unakumbusha, lakini wewe kama mwalimu unaweza ukawa unakumbusha, lakini wewe kama mtumishi unaweza ukawa unakumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kidogo nitaendelea kipindi kijacho. Hebu tuangalie watoto ambao ni masanguine. Tuangalie watoto ambao ni masanguine. Kwenye zile temperament tuna sanguine, tuna melancholic, tuna macholeric, kuna maphlegmatic. Temperament ambazo tutaziongelea, nitaongelea sanguine, nitaongelea phlegmatic, nitaongelea choleric, lakini ma melancholic. Leo niwaongelee wale ambao ni wachangamfu na tunawaita sanguine. Tunawaleaje hawa watoto masanguine madarasani, nyumbani? Bwana sifiwe sana. Watoto hawa kwa asili ni wachangamfu, wanapenda watu, wanazungumza sana na ni wacheshi sana. Kwa hiyo wewe kama mzazi una katoto sanguine, mgeni anamjua au hamjui, atamuao. Akiona tu jinsia hii ni anko, atamuita anko wao anko. Wewe unamwambia sitaki ukaribu na watoto na wageni, sitaki ukaribu na watoto. Na aina hii ya watoto ndio wepesi sana kwenda kumalizia soda za wageni. Yaani wameweka soda zako pale mbele, haujui huku yeye yuko pale kupokea wageni. Hao watoto ndo wanao save. Kwa hiyo utakuta ni wajasiri, ni watu wachangamfu. Kuomba hela wao kwao sio shida. Anko naomba 200. Wakati huyu mwingine anawaza ameomba 200. Lakini ni wachangamfu, wanapenda watu. Watoto kama hao wakija nyumbani unaweza ukawaachia wageni wakae nao, wakati wewe unapika jikoni, yeye anaongea. Ni wazungumzaji, wanaweza katoa hadi siri zenu za ndani. Jana baba alipigwa, baba hayupo, yaani hata hajaulizwa mama hayupo, baba hayupo, baba hayupo. Lakini wamewaambia kwa usalama wao, mkishasafiri wasimwambie mtu. Ndio ule mfano wale watoto wanasema, wanamwambia mtoto mwambie ni sipo. Anafika mgeni anasema mama hayupo. Hakafikirii haraka haraka ameenda wapi? Ngoja nikamuulize ndani tujue ameenda wapi. Sanguine anaweza kufanya hivyo, lakini mtoto mtulivu anarudi haraka kwambia, yani atasema tu sijui hayupo. Kweli kabisa, yani akili mbili tofauti kabisa. Yani katoto haka kachangamfu, yani hata hanaga kufikiria mambo mengi. Anakuja na wao tu. Ndio maana kuna wazazi wengine unakuta mtoto alikuwa anachezea matope, anatoka kazini, mtoto tu ana baba baba wao, usinichafue. Wakumbatie hawa watoto kwa sababu kwa wao ndio utimilizo wa upendo wao. Mwingine atakuja baadaye, umekaa sebleni, anakuambia shikamoo baba. Na yeye ndio hivyo, ndio hivyo. Utaleta zawadi.
Sanguine atarukaruka, thank you daddy, asante baba, asante, atachangamka, ataongea, kiatu changu kizuri, si nini nini nini. Lakini huyo mwingine anaweza aka appreciate, yani kutoka moyoni akasema asante mama, na ikawa imemaanisha kabisa. Sasa wewe mbona huyo hajamaanisha? Yani hautaweza. Kwa hiyo wazungumzaji sana, ni wacheshi sana, Wana sifa ushawishi sana, wanapenda marafiki na kuongea sana, Husahau haraka haraka. Yaani wao huwa wanasahau haraka haraka. Unamwambia sasa hivi usifanye hiki, kwa sababu ana vitu vingi, ana mambo mengi, anasahau haraka. Hupata marafiki haraka haraka. Lakini pia wanapoteza marafiki haraka haraka. Yaani sasa hivi ana rafiki huyu, lakini kesho atakuwa ana mwingine. Kwa hiyo nini unatakiwa kufanya unapokuwa una mtoto wa namna hii? Nitaendelea kipindi kijacho. Nini cha kufanya kwa mtoto sanguine? Huyu mchangamfu sana, ni kijana, ndo ana umri wa balehe. Nini unatakiwa kukifanya? Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki kizuri cha watoto. Ulikuwa na mimi Mwalimu Stella Mwakingili. Nilikuwa ninafundisha kuhusiana na malezi ya watoto kulingana na temperament zao. Na temperament ni zile hulka na asili ambazo mtoto anakuwa nazo. Nimeelezea namna ya kulea hizi temperament ili uweze kuzikubali, zitambue, lakini badili mtazamo wako kwenye kichwa chako, lakini pia tengeneza mwongozo namna ya kumfikia kila mtoto. Lakini pia nimegusia temperament ya sanguine na namna alivyo mchangamfu na namna alivyo mzungumzaji na vitu anaweza kufanya, ucheshi wa kuchekesha watu. Wewe kama mzazi, hayo mambo yanakukera na kufanyaje? Jiangalie wewe una temperament gani ili muweze kuendana na mtoto wako. Basi ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyokuja, na kabla sijamaliza nitaomba pamoja na wewe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako na uaminifu wako ambao Mungu unatupa kila itwapo leo. Tazama Mtakatifu, tumejifunza mambo haya. Yawezekana ni kwa ufupi sana, lakini inawezekana kwa urefu sana. Ninachotamani Roho Mtakatifu utusaidie kutufundisha vile inavyopasa kuishi na watoto wetu. Unajua asili zao, ndio maana umetupa watoto wetu wapo kwenye familia zetu, hawajaenda kwenye familia zingine. Tunaomba utupe hekima, tunaomba utupe maarifa, maarifa ya kibinadamu kabisa, tunaomba utusaidie. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wema na fadhili zako katika jina la Yesu, amen. Basi ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa Sibuka TV, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.